Yes, bwana, ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuweza kupeana habari mbalimbali kuhusiana na michezo. Niko na my brother from another mother, David Pasco Friji Bov. Kwanza nakuaje mzee?
Bana poa.
Ah, wala kokoto fulani hivi umenyoa nini, umependeza by the way leo.
Kokoto la kwenda weekend tulikuwa tunaekaeka.
La kwenda kabisa tu.
Weekend tulikuwa busy sana.
Mambo yalikuwa ni mengi sana.
Kwa hiyo kupata nafasi ya kutoka na kufanya vipindi imekuwa changamoto. Siku mbili hizi hatujafanya kipindi.
That's true, that's true.
Kwa hiyo tumerejea tena. Weekend ilikuwa inaekaeka, mara tuko huku, mara tuko huku, mara tuko huku, lakini mwisho yote mambo yanaenda sawa.
Of course, mambo ni mengi sana bwana brother, na moja kitu ambacho pengine wamemiss watazamaji wetu bwana ni kuhusiana na hiki ambacho kimetokea juzi, na hayo pia wanatamani kufahamu vizuri zaidi. Tukianza kwanza kwa kauli ya wakurugenzi wa bodi ya wakurugenzi kusema kwamba Mo hajaweka fedha bilioni 20, lakini nakumbuka kumbukumbu yangu mpaka walibeba bango la kuthibitisha kwamba bilioni 20 I mean imewekwa. Mimi nataka nifahamu tu David Pasco Friji Bovu, kwa yule ambaye pengine anatazama sasa hivi amesikia kauli nyingi juu juu, leo tumfafanule zaidi kipi ambacho pengine kinaendelea sasa hivi ndani ya Simba, kianzia hapa kwenye kauli ya bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club.
Yeah, of course. Kwanza of course ni jambo ambalo limeshtusha wengi na Tanzania wamelimisi kwa sababu hatujapata nafasi ya kuweza kuwaelezea kinagaubaga kile ambacho kimetokea. Weekend hii kumekuwa kuna ombwe la songo mbingo ndani ya klabu ya Simba. Wajumbe wamesema wao hawataki kujiuzulu, hawajui sababu ya wao kujiuzulu ni nini, lakini wamekuja na hoja tofauti tofauti kwamba mwekezaji wao hajaweka pesa na sasa hivi anadai kwamba pesa ambazo zimewekwa pale yeye mwenyewe anaziangalia. Unaona bwana. Na aliotoka hadharani kuzungumza ni Isa Masud. Bila shaka Isa Masud wengi wanamfahamu. Huyu ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Yeye anasema zile bilioni 20 alizopaswa mwekezaji wa klabu ya Simba kuziweka katika akaunti ya klabu hiyo, ni kwamba amegeuza fedha hizo, huwa akizitoa fedha hizo kama msaada. Sasa hivi ni kama deni hivi, yani kwamba wanadaiwa na Mohamed Dewji kwamba alitoa kama msaada, lakini sio pesa ambazo ameziweka kwenye zile hisa asilimia 49. Mengi amezungumza kwa uchache sana kabla wadau wetu hawajapata nafasi ya kusikia hiki.
Kuja kutokea ni kwamba tukaletewa taarifa kwenye kamati yetu ya ukaguzi kwamba fedha zote Mo ambazo alizokuwa anatoa za kununua mchicha, kanda mbili, boksa za wachezaji, zozote zile ambazo ametoa kwenye Simba Sports Club anazidai. Anafanyaje? Anazidai na ameelekeza zibadilishwe ndo ziwe mtaji wake ambao anatakiwa utoe Simba Sports Club. Kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa Mo? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wenye si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu. Alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa, lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukakataa kupitisha ile azimio. Hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship Mo Extra, Mo Energy, Mo sabuni, si Mo nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Tumeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Nimetoa si bilioni ngapi nimempa nani? Sisi tumeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Sisi tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama pale?
Kuna mtu atatoka salama kweli?
Anatoka salama hapo, lakini Mo ukimsikia anakuambiaje?
Wekeza bilioni 20, lakini kabla sijawekeza bilioni 20 nilishatumia bilioni 25. Alafu baadaye nimekuja kuwekeza bilioni 20, nimekuwa 85. Wekeza bilioni 20.
Tunakumbushia watu kidogo nyuma. Unajua vitu kidogo vinakuwa vinaleta sintofahamu. Hawa waliozungumza ni wajumbe wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Isa Masud hapo ndo anazungumzia kwamba zile bilioni 20 ambazo ziliwekwa Mo amegeuza kama mtaji ambao anahitaji kupata kitu kupitia zile fedha, kwa maana kwamba ndio mkopo. Sasa mimi nawakumbusha kitu kimoja. Nakumbuka ilikuwa Novemba 21 mwaka 2023, ambako ilikuwa ni saa 5 dakika 21 kwenye mkutano wa wanachama, Abdalla Muhene Try Again aliwaambia wanasimba kuhusu mabadiliko tumekwisha kamilisha. Mwekezaji tayari ameshaweka bilioni 20 na tunapata milioni 200 kila mwezi kwa ajili ya kuongeza kwenye klabu yetu. Yaani milioni 200 inawekwa kila mwezi kwa ajili ya kuongezea kuendesha klabu. Huyo ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Salum Abdalla Try Again Muhene. Hii ni taarifa ambayo ilichapishwa kwenye kurasa zote za mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, sijui Facebook na kote, kwamba tayari Mo alishaweka mzigo, lakini pia mabadiliko yalikwisha kamilika. Lakini Mohamed Dewji kuna wakati anakuja anakinzana na hizi kauli kwamba kuna watu wanakwamisha mabadiliko. Aliongea msimu uliopita tu mwaka huu 2023 kwamba mabadiliko kuna watu wanakwamisha. Miaka mitano sasa bila ya mabadiliko kukamilika ndani ya klabu ya Simba, na watu wanaokwamisha mabadiliko atawataja, alisema maneno. Lakini hiki kinachoendelea kwa sasa ni propaganda ambayo Simba wao wenyewe wanatafuna matapishi yao wao wenyewe, kwa sababu hiki walikizungumza hiki, hiki wanakizungumza hiki, mwisho wa siku inakuwa haina faida. Huyu Isa Masudi ambaye unamsikia hapa ametoka kuzungumza CPA, anaongea mengi kwamba zile amenunua sijui mchicha, sijui boxes za wachezaji, sijui nini, anataka zile pesa zirudi kwake. Sio, unaelewa vizuri. Sasa ye mwenyewe alishawahi kumsifia Mo wakati anaingia madarakani. Lakini leo wamesikia wajumbe wanatakiwa wote waondoke, wang'oke pale kwenye klabu ya Simba, wamekuja na maneno kwamba Mohamed Dewji hajaweka pesa, Mohamed Dewji anawadai, ni kama aliwakopesha na vitu kama hivyo. Story nyingi sana za kumchafua Mohamed Mo. Sasa kwangu mimi naweza nikasema kwamba Simba hii vita wanaoitengeneza ni vita baridi ambavyo vinawatafuna wao wenyewe. Ndio kwanza msimu umemalizika, wanatakiwa wakae wafanye usajili, walete wachezaji wenye quality ili waweze kushindana na klabu ambayo sasa hivi inachukua mataji kila kukicha, lakini pia wanaenda kombe la shirikisho barani Afrika. Pia Simba atashiriki pia AFL, Africa Football League. Sasa kama watakuwa na huu mgogoro ambao unaendelea, hawajui mwisho wake ni lini, ina maana hawatakuja kufanikiwa katika maisha yao. Na niseme tu kama hiki kinachoendelea hawajapata dawa mapema, Simba unaweza ukashangaa msimu ujao wanapambania playoff. Unanisikia vizuri?
Sawa, kupitia hizo kauli mbalimbali za wanachama pamoja na mashabiki, kuna umuhimu wote sasa Mo akae pembeni kwenye hili ambalo linaloendelea, kwa sababu inasemekana kuna matajiri tayari wanaitaka timu.
Lakini
Mo ni muda sahihi wa kuachia Simba Sports Club na kuachia matajiri wengine, au endelee kung'ang'ania kwa sababu ametoa mbali mpaka hapa alipofika?
Kwangu mimi naweza nikasema swala la Mo kuiachia timu ni paka sisi wenyewe tuwe na ushahidi, paka Mo athibitishe kwamba ameweka hizo pesa bilioni 20 na kila mwaka anasema huwa anatoa bilioni 3 hadi bilioni 4 kwa ajili ya kuongezea katika masuala mazima ya usajili. Lakini pia wadhamini wale kama ambavyo wamefanya kwenye jezi za Simba, anatoa milioni 200 kila mwezi. Tunataka tufahamu kwamba kwa upande wa Mo, kwa sababu haya yanayozungumzwa sasa hivi ni upande mmoja, upande wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, na wanaozungumza ni wajumbe wa klabu ya Simba. Sasa hivi walikutana kwenye mkutano pale Gwambina Lodge, wakawa wanazungumzia hilo swala kwamba Mo 1 2 3 haweki hela, Mo ndo anakwamisha Simba na vitu kama hivyo. Mimi najiuliza maswali machache. Simba mpaka kufikia hapa, nani ambaye alikuwa anaweka pesa ili Simba iweze kustruggle? Si ni Mohamed Mo mwenyewe ndio alikuwa anahakikisha timu inaenda vizuri. Uwekezaji wake si ndio umefanya Simba washiriki michuano ya kimataifa, wasajili wachezaji, waweke kambi, wafanye kila kitu. Leo inakuwaje kwamba wanasema Mo hatimizi majukumu yake? Kwangu mimi naweza nikasema kwamba Mo anaweza akawa anafanya kazi yake vizuri sana, lakini kuna watu ndani ya klabu wao ndio wanashindwa kuhakikisha zile pesa zinatumika ipasavyo au kuweka misingi iliyosimama iliyonyooka ili kuhakikisha ule uwekezaji pia unasimama na mambo kama hayo. To me sioni kama Mo ana tatizo, kwa sababu mpaka sasa hakuna sehemu ambapo wachezaji wa Simba washawahi kulalamika kuhusiana na mishahara. Hakuna sehemu ambapo Simba amesema ameshindwa kusajili mchezaji wa kimataifa kwa sababu hakuna pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ingekuwa hatoi pesa, Simba leo wangekuwa hawawezi kumsajili, kumrudisha mtu kama Luis Jose Miquissone. Luis Miquissone unajua amerudi kwa shilingi ngapi? Luis Miquissone amerudi kwa shilingi milioni 600 na kitu signing fee yake. Luis Miquissone ndo most paid pale, expensive player, analipwa milioni 52 kwa mwezi. Mshahara huo, sio? Wewe unafikiria ingekuwa sio Mohamed Dewji, nani angeweza kumlipa Luis Jose Miquissone huo mzigo ambao unatoka kwa sasa? Mzigo ni mrefu. Simba wana hiyo pesa ya kumlipa Luis Jose Miquissone milioni 52 kwa mwezi mshahara huo. Simba ana uwezo wa kumlipa Chama milioni 28 kwa mwezi mshahara. Kuna bonus hapo, kuna kila kitu. Simba hao Wana uwezo wa kummiliki goalkeeper kama Ayub Lakred ambaye ametoka Uarabuni, ni kitu kigumu sana. Simba hao wana uwezo wa kummiliki kocha mwenye CV kubwa Afrika, kocha bora namba 1 kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, namzungumzia Black Benchika. Simba Mohamed Dewji, Simba walimfuata Mohamed Dewji, tunafahamu kwa sababu kipindi Simba wanapambana kumpata kocha mkubwa mwenye CV kubwa. Mara baada ya Ablak Benchika kuwasilisha CV yake, Simba kumfuata akapeleka, bana, ofa yangu mimi nataka hii hapa, na nahitaji nije na benchi langu, nije na kocha wangu wa viungo, nije na kocha wangu msaidizi. Lakini Simba walikwama. Simba kama klabu walikwama, wakamshtua bana Mo, huyu jamaa anahitaji 1 2 3, anahitaji aje na timu yake, anahitaji mzigo huu kwa mwezi, anataka kiasi hiki. Mo akasema why not? Kama atatuletea maendeleo, atatuletea faida, why not asije? Yule pale akaja Black Benchika kwa nguvu ya Mohamed Dewji Mo, na yote hayo mengine anayofanya kwa msaada, ukiachana na zile hisa. Ndio maana nakwambia alishawahi kuweka bilioni 20, lakini hapo alishawahi kutumia bilioni 25. Ndio hizi anazosema Mo, mimi naungana naye kwa sababu ameshawahi kutumia pesa nyingi sana kuendesha klabu ya Simba, lakini yeye return yake inakuwa ni ndogo. Kwa nini? Klabu haifikii yale matarajio. Mfano, haichukui makombe makubwa ya Afrika ambayo kuna mzigo wa kutosha. Klabu haifiki nusu finali, inaishia always robo finali, si ndio? Klabu kama klabu, tuseme upande wa mataji, ameshapoteza misimu mitatu mfululizo. Sasa anapataje return? Simba wauzi wachezaji. Aliuza Chama na Luis Jose Miquissone, wakaenda mmoja kaenda Morocco, mmoja kaenda Misri, si ndio? Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba Mo bado anastahili kuendelea kuwepo, na hawa vijana au watu wanaoendelea kumvuruga wao inabidi watulie, kwa sababu Mo ndo anaweka pesa Simba. Hawa ambao unakuta wamekaa sasa hivi pale Simba wanajadiliana, sijui wamekaa vikao na nini na vitu kama hivyo, wanasema Mohamed Mo atoke awachie timu, wanamchafua kwa namna moja ama nyingine. Wao ndio wanapaswa kutoka pale sasa hivi, kwa sababu tangu waingie kwenye klabu wamefanya kitu gani? Simba inaendelea kurudi nyuma. Wao kama wao walikuwa wapi kuyasema hayo muda wote? Yaani leo bwana Beni ndio watu wanakutana, wanaita waandishi wa habari, wanadiscuss kuhusiana na Mo, namna ambavyo ameshindwa kuisupport team, sio? Namna ambavyo Mo ameshindwa kuweka pesa, namna ambavyo Mo anawadai sasa hivi hata pesa ambazo ameweka kama anachukulia kama mtaji yani. Siku zote walikuwa wapi? Wakati wanaingia madarakani kwenda kulamba ile asali, wakati wanaenda kulamba ile asali, utamu wa asali, walimsifia wakasema Mo ameshaweka pesa. Ile clip ipo, ukitaka na kusikilizisha, unataka?
Tuendelee kwanza.
Ile clip ipo tena, huyo huyo Isa Masudi alizungumza CPA, na wengine wengi walikuwa wanamsifia kwamba bana ameweka pesa, Mo anaendesha timu vizuri. Tena kipindi ambapo Mo watu wanamjia juu, alikuwa na Hamisi Kigwangalla ambaye ndio alikuwa anapambana sana mbunge huyu, kwamba Mo hajaweka pesa, Mo inabidi atoke, Mo inabidi aache timu. Wao walikuwa upande wa Mohamed Dewji Mo, hawajamsupport Hamisi Kigwangalla hata kidogo. Leo wao wote wamerudi sasa, wanamkandia Mohamed Mo Dewji. Na Mo Dewji mwenyewe ajali. Ukiangalia mitandao yake ya kijamii anasema tusubiri, ndio muda wa mabadiliko.
Tajiri ya mipasho.
Tena tajiri ndio anaandika vitu kweli kweli. Sasa hivi ukipita kwa ukurasa wake unaweza kusema Simba hakuna shida kabisa.
Yule tajiri yule kama Mswahili.
Na inavyoonekana sasa hivi nilichokuja kugundua, Mo anataka ibadilishe Simba, anataka arudi mwenyewe. Hapa ameandika kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Wa kung'oa yaliyopandwa, wanang'oa wale waliowapandikiza pale, wanawafeka, yani wanawang'oa wale waliopo kwa sasa, wanasafisha.
Taratibu taratibu.
Mo anasafisha ili atengeneze Simba mpya, na hiyo inawezekana.
Na ndio hao ambao wanakuja sasa wanasema hadharani baada ya kuwapa thank you.
Yes. Yaani wanakuja leo kuongea mara baada ya kuambia bwana sisi hatuwataki, kazi tuliowapa muifanya, muiwezi, mmeishindwa. Yaani leo mnaipeleka Simba nafasi ya tatu. Simba ikashiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Simba ni ya kupata aibu kubwa namna hii. Yaani Simba leo ya kupitwa na Azam FC. Mo yeye alikaa pembeni akampa try again, kama wewe ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, wewe ndio utasimamia kila kitu, mimi naendelea na biashara zangu. Of course yule ni msomi, anafahamu masuala yake ya kibiashara, lakini haki yake yote ya msingi ambayo anahitajika ndani ya Simba anaifanya. Ingekuwa haifanyi wangeshaongea muda mrefu. Wao wamekaa kimya, walivyoguswa tu hivi kidogo, walivyofinywa tu wameruka wote, wanataka waseme Mo afanye kitu, Mo hakuna lolote na vitu kama hivyo. Wai mwanzo hawajasema. So to me hawa wawekezaji, Mohamed Dewji ndo amefanya Simba leo ikafika pale. Hizi heshima ambazo leo tunazisikia kwa Simba, kwenda robo finali huko back to back, kitu ambacho watu vilabu vingine vilikuwa viwezi, ndio sasa hivi imeamka tena. Hata chachu ya vilabu vingine kushtuka na kuamka kwamba kumbe inawezekana, ni Mohamed Dewji, kwa sababu 2016 17 pale Simba inaanza kuleta balaa pale, wanachukua mataji yao yote, Mo akiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale. Simba inasajili wachezaji wakubwa, mara ameingia Senzo Mazingisa pale kama CEO. Simba wanaenda tu hao wanapepea, wanafika hadi hatua robo finali. Kuna muda inawa challenge hadi vigogo wa Afrika kina Ahly, kina Wydad Casablanca, Simba hao sio ya Mohamed Dewji Mo. Mimi ninachotaka kuamini ni kwamba Mo kipindi alipokuwa karibu na timu kweli ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua hata pesa zake zinavyotumika. Lakini sasa hivi kwa sababu alikuwa yuko pembeni tayari ameshampa nafasi Try Again. Try Again ndo anapaswa kufuatilia kila kitu, kila hatua. Lakini kuna watu inawezekana walikuwa hawafanyi majukumu yao vizuri na walikuwa wamelegalega katika utendaji wao wa kazi. Lakini sasa Mo yeye sasa hivi anachokifanya anataka kurejea upya ili asafishe, atengeneze Simba mpya. Ndio utulivu anaotaka kutengeneza. Na niwaambie watu kitu. Haya yanayoendelea Simba ni kama vile propaganda sasa hivi inaweza ikawachanganya na watu wengine wakasema Simba anavurugana, oh Simba hawafanyi usajili, oh sijui nini, kuna vyuma vimeshushwa. Yaani kuna watu wanafanya usajili huko, propaganda zinaendelea. Lakini Mo hakubaliani na waliopo. Hawa waliopo wote Mo anataka asafishe, na huo ndio ukweli. Sasa ukitaka kusikia zile zama kwamba nitawataja awamu hii sasa ndo wanawataja kwa sasa ambao wanatokeni hamwezi.
Kwa kauli ya Ally Kamwe kusema kwamba wao wana furaha, ulikuwa ni mkutano, tutakuja huko baadaye baadaye hivi, kwamba wanafurahia Simba akiendelea kupata matatizo haya, wao kwao ni furaha. Tunafahamu hawa ni watani. Nataka David Pasco Friji Bovu tutafute mchawi ni nani? Ni Mo, wanachama wa Simba au mashabiki? Kwa sababu mara nyingi katika interview nyingi ambazo anafanya Mo, yeye binafsi anasema kabisa kwamba anaimiliki Simba Sports Club. Lakini tunafahamu kwamba yeye ana asilimia 49 na wanachama ana asilimia 51. Lakini ukiangalia interview zake Mo anasema ameinunua. Pengine hizi chokochoko ambazo zinazoendelea, Mo pengine yuko nyuma, ambapo sasa huenda baadaye wanachama wakagaili na kusema kwamba bwana, hebu tumwachie Mo timu moja kwa moja. Lakini nikinukuu moja ya kitu ambacho ilikuwa ni Januari 17, ilikuwa ni issue nzima ya transformation. Moja ya kitu ambacho pia wanasimba walikuwa wanahitaji sana mambo ya transformation, lakini mpaka hivi leo tunazungumza ni 2024, takriban miaka mitatu sasa. Tuje hili tutafute mchawi kuanzia hapa Friji Bovu. Wanachama wa Simba, mashabiki na Mo katikati, nani mchawi? Mo anamiliki Simba?
Mo kwa kitu alichokizungumza kwenye media ni kwamba ameshatoa bilioni 51. Aliulizwa swali, kitu gani ambacho unahisi umekifanya unachojivunia nacho kwenye maisha yako? Akasema anajivunia kuimiliki, kuinunua klabu ya Simba, kuimiliki klabu ya Simba, sababu ameshatoa bilioni 51. Alipiga hesabu zake imeshafika bilioni 51. Na ukiangalia imevuka lengo. Hasa kama yeye alikuwa anatakiwa atoe bilioni 20 na amefikisha bilioni 51, si amenunua? Ina maana Simba kwake yeye ndo ana kila kitu kuhusu Simba. Sasa kama bilioni 20 ikaongezeka bilioni zingine 31, wewe unategemea kitu gani? Ina maana Simba kwake. Sasa kwa nini asiongea maneno? Na mimi naungana naye kwa sababu Mo kuna pesa ambazo kabla transformation na mpaka sasa hivi ndo juzi tu hapo katiba ya Simba, serikali imesema haya Simba abadilishe katiba ili moja kwa moja waingie kwenye nini? Kwenye mfumo wa mabadiliko, kwenye transformation. Tayari serikali ishabariki mabadiliko ya Simba, sawa? Ni swala tu la muda mabadiliko yaweze kukamilika. Lakini kama alikuwa anatoa hizo pesa nje ya transformation, means yeye tayari ashanunua, kwa sababu alikuwa anatoa pesa zake za mfukoni. Bana Mo, tuna shida fulani, timu ndio safiri ende Misri bana, anaingia mfukoni. Mo bana, kuna kocha bana Benchika, anaingia mfukoni. Miquissone inabidi arudi bana, anaingia mfukoni. We akipiga hesabu zake ile anaingia, ni inafika zaidi ya hiyo. Sasa nikwambie kitu kimoja, ile inaweza ikawa ilikuwa chagizo, lakini inawezekana hajaichukulia serious. Unajua Mo ni mtu wa mitandao sana, anapenda sana mitandao na nini. Mo anaweza akazua kitu kikaenda viral, na ndicho ambacho anakipenda. Sasa kwangu mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kwa sasa pale Simba wanahitaji mwekezaji ambaye kwanza ni loyal fan wa Simba. Yeye kwanza ni shabiki, anajua maumivu ya Simba. Ndio Mo huyo. Mo ameanza na Simba mdogo. Ingawa watu wanasema Wahindi bana ni wabaili sana katika kufanyaje? Kutoa pesa. Kama ni wabaili kutoa pesa, why Simba wa misimu minne walikuwa wanafanya vizuri? Kwa nini ije iwe leo? Mimi ndo hapo napata shida. Mimi wasiwasi wangu tu ni mmoja kwamba pale Simba sasa hivi kuna makundi ya watu wamegawanyika. Na Mo alishawahi kusema kuna watu wapo kwa ajili ya kuikwamisha Simba. Yeye anataka Simba ipande, lakini kuna watu wanataka waikwamishe Simba. Na kama endapo Mo ataamua kurudi miguu yote, Akafyeka akaanza upya akatengeneza timu iliyo bora, Simba inakuwa tishio. Na brother, hakuna timu ambayo inaweza ikamsogelea Simba. Mo akiamua, yule Mo ni fighter, alafu kingine pia yule ni wao wanasema ni watu fulani mafia. Kwa masuala mazima, akitaka jambo lao, mchezaji wote Mo akimtaka anamvuta. Akitaka timu iende vipi anafanya. So to me bado Mo ni mwekezaji anayestahili kwa Simba. Watu wanaomkwamisha ndio wanapaswa kumpisha ili basi mambo mengine yaendelee. Hakuna haja ya kung'ang'ania wakati umepewa timu miaka mitatu, mmeshindwa kuchukua mataji, mmeenda nafasi ya tatu, hamwendi sasa hivi ligi ya mabingwa Afrika, why mnakaa hapo ili iweje? Yeye ndo alikuwa pembeni. Leo hii hakuna mtu wa kumgusa Mo kwa sababu Mo yeye alikuwa pembeni, amewachia watu timu waiendeshe. Sawa? Lakini sasa nataka kurudi, why nyinyi mnaendelea kung'ang'ania? Inabidi mtoke, mwachie nafasi yeye pale. Ale anasema wao wanafurahia, wao wakipigana wao kwao ndo wanapata furaha kwa sababu wanaendelea. Ni sawa, ni kweli. Na wanasema siku zote ili timu moja iende vizuri lazima moja ipate mgogoro. Ndio Simba anapata mgogoro, lakini mgogoro una mwisho wake kwa sababu Mo ameshakubali. Hivi unajua Mo amekubali kabisa kurudisha majeshi. Kakubali kurudisha majeshi. Na sasa hivi anakuambia mchezaji yoyote wanaomtaka wanavunja mkataba. Ndio maana Mayele anatajwa tajwa, mara sio anamtaja nani, wachezaji kibao hadi Aziz Ki ametajwa, Mo huyo. Sasa nataka kusema nini? Mimi ninachotaka kumaanisha ni kwamba wanaomkwamisha Mo wao ndio inabidi watoke. Mo afanye kazi yake.
Kwa hili una sadiki kusema kwamba uchawi kati ya Mo na wanachama wa Simba pamoja na mashabiki sio Mo, ni hao wenyewe.
Mo ana shida kwa sababu gani? Mo kama ameweka bilioni 20 na ameshaendelea kuweka hela nyingi pale za usajili, kila mwaka anaweka bilioni 3. Wewe niambie mchezaji gani ambao, wachezaji gani ambao wamesajiliwa kwa bilioni 3 waliotoa msimu uliopita? Mo katia bilioni 3 anasema, na watu wamesema kweli alitoa bilioni 3, then hizo bilioni 3 zimemleta nani? Zimemleta Abubakar Sare, Jobe, zimemleta Fred Kublan. Unashindwa kuelewa bilioni 3 zimetumika vipi kuleta wachezaji. Kwa hiyo unaona kabisa kuna shida iko pale ndani. Yeye hana shida, anaweka pesa. Kingine, wanachama zile isa 51% wanazifanyaje? Iko tu pale kama kinyago kile.
Anazo mfukoni. Wamkabidhi.
Yaani kwa maana zile isa 51% za wanachama wao wameweka shilingi ngapi?
Wampe tu.
Mpaka sasa hivi wanachama nyie mmeweka shilingi ngapi?
Wanagawana. Sema yes kibiti. Hizi timu hizi zina maneno hapo hela hawana.
Sasa hela hawana. Hivi nyie hamna hela. Mo anaweka hizo bilioni 20, yani bilioni bilioni zinagonga pale. Alafu ninyi wanachama mpaka sasa hivi nyie mmeweka shilingi ngapi kwenye hisa 51%? Wanachama wa Simba wameweka shilingi ngapi? Ukimuuliza mwanachama nani ana kadi ya wanachama sasa hivi? Nani analipia ada kadi wake wanachama? Nani ni mwanachama hai? Unawakosa. Kwa hiyo anayopambana na hiyo Simba, anayoweka pesa pale Simba ni Mo. Hawa wanachama wao watabaki mdomo. Na of course maskini hizi kazi yetu ni kuongea sana. Yani sisi kazi yetu ni chuki.
Utajiri wetu mkubwa sana.
Yani maskini sisi kazi yetu ni chuki. Ila tajiri yeye kazi yake anaongea kwa maneno mawili tu amaliza.
Ila zipo.
So wanachama wao ndo wanazingua. Hawaweki pesa lakini wanampiga Mo majungu. Ndio shida ilipo.
Sawa, tumezungumza mengi sana kuhusiana na Mo leo. Kitu kizuri mimi ambacho nafurahi, nataka pia watazamaji wetu wapate kufahamu mambo zaidi. Kuna sajili pia ambazo umezizungumza hapo, lakini katika huu mchakato wa Mo ambao unaendelea, kuna hii issue nzima ya transformation ambayo niligusia. Wao ndio walianza Simba Sports Club kwenye masuala mazima haya ya transformation, lakini Dar es Salaam Young Africa wao wakasafiri mpaka Hispania kwenda kusoma huko, na leo hii mpaka TP Mazembe anakuja hapa Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuja kusoma na kufundishwa na Yanga. Transformation ambayo Simba Sports Club wao ndio walianzisha, lakini Yanga wao ni kama ina manufaa kwao. Sasa ni wakati wa Simba kwenda kujifunza kwa Yanga kupitia hile ambacho wanachokipitia baada ya transformation kwao kuchukua muda mrefu, lakini Yanga yasema kwamba imekamilika, lakini impact yake baada tu ya kuweza kuanza mambo ya transformation miaka mitatu sasa hivi mafanikio yao na yanazidi kuendelea. Kwenye hili David Pasco Friji Bovu tunaliikaje kwanza?
Kwanza Simba hawezi wakajifunza chochote kwa Yanga.
Kwa nini?
Simba hawezi wakajifunza chochote kwa Yanga kwa sababu haya ambayo Yanga wanafanya, kumbuka Yanga bado hajaingia transformation. Yanga bado hajaingia kwenye mfumo wa mabadiliko mpaka muda huu. Lakini kinachofanyika Young Africans ni ule utulivu ambao wameutengeneza vijana ambao wana ari na uchu wa mafanikio. Sawa sawa, eh? Watu wasomi ambao hawataki migogoro na vitu kama hivyo. Vitu vichache ambao wameenda kuchukua ramani ya vita kule Spain, La Liga, sio kwamba bwana tunahitaji tuone kwamba tunafanyaje ili kuhakikisha basi mambo yetu yanakwenda sawa. Hicho ndicho ambacho Yanga wamefanikiwa, lakini Yanga kwenye transformation bado hawajafikia, lakini wana mwanga mzuri. Kwa hiyo Simba hawana chochote cha kwenda kuiga kwa Yanga kwa sababu wao ndio waliotangulia.
Kuitafuta nini hiyo transformation. Kilichowezekana tu Simba ni ule umoja, na bado akawa anaweka watu ambao wengine wakawa hawana msaada, wanaenda kuigawa klabu. Yanga walifanikiwa hilo kwamba wametengeneza watu wanaoongea lugha hii moja. Engineer akisema bwana ni hiki, watu wote wanafanya. Arafati aje akisema hivi, watu wote wanafanya. Alex Ngai akisema hivi, watu wote wanafanya. Simba walichokosa ni hiyo, kukosa baba mwenye sauti ndani ya klabu. Hiyo ndio ilikuwa changamoto. Kwanza kukosa mtu mwenye weledi ambaye anajua kusimamia misingi. Hiyo ndio Simba waliokuwa wamekosa. Lakini kwenye swala la transformation, Simba hawezi wakajifunza kwa Yanga kwa sababu wao ndio wa kwanza ambao walikwisha ianzisha hiyo. Na unajua tayari serikali ishapitisha Simba kukamilisha masuala yao kila kitu ili waruhusiwe kufanya mabadiliko, lakini kwa baadhi ya vipengele Simba wanapaswa kwenda katika weledi. Lakini sio kwamba Yanga wamewazidi Simba katika swala hilo la uwekezaji na swala la transformation bado. Kama ni kusajili wachezaji wenye viwango, Simba anapaswa kuiga kwa Yanga kwa sababu hapo hatuzungumzii masuala ya transformation, hapo tunazungumzia masuala mazima ya scouting. Sawa sawa, kuwa na jicho la kuona wachezaji, lakini pia kuwa na uchu wa mafanikio, kuwa na malengo ya muda mrefu. Kama ni short term and long term, wewe inabidi utengeneze long term yako ambayo unajua msimu huu natakiwa nione wachezaji wenye age gani ambao wanaweza kutumika kwenye klabu yangu kwa muda gani. Je, hawa wachezaji wanakuja kwa ajili ya kucheza mpira na kuondoka, wanakuja kusaidia klabu, au wanakuja kucheza baadaye niuze nipate pesa kupitia wachezaji hawa? Hizo ndio project ambazo Simba wanapaswa kuwa nazo, hata Yanga pia wanapaswa kuwa nazo. Sio kwamba unakuwa na mchezaji ambaye tayari ana miaka 30, anamaliza msimu kwako akiwa na miaka misimu mingapi? Miaka 32, 33. Humuuzi, anaondoka kama free agent, si ndio? Lakini wanapaswa Simba kuingia chimbo kupata wachezaji ambao wanaweza wakaja wakawa na uchu kwanza wa mafanikio wao wenyewe kujiuza na kujitangaza, lakini pia kuisaidia klabu kutoa mataji, lakini pia Simba kuuza wachezaji hao ili kuweza kuingiza mapato. So to me kwenye swala la transformation bado, ila wasibane pesa mfukoni katika masuala mazima ya kisajili.
Sawa, kuna hili hapa lingine ambalo nimekutana nalo nikasema kabisa hebu tushare kidogo. Kuna hili swala pia ambalo lilitokea kwamba ukishabiki wa Simba mwanachama kusema kweli basi Central inakuita. Ni mara kadhaa pia mashabiki mbalimbali wakiwa wanamtupia lawama Mangungu basi huwa wanaingia matatani. Kwenye hili hapa ambalo linaloendelea sasa hivi ni wakati wa Mangungu sasa kusema asanteni wanachama wa Simba sasa katika nafasi ya wenyekiti. Pengine sasa Simba katika mkutano mkuu unaofuata tufahamu ni lini, lakini leo walikaa press, walitisha press kwamba wanachama ambao walikuwa na kadi basi wakutane kwa pamoja ili kusudi wapange sasa mkutano unakuwa ni lini. Ni wakati sasa Mangungu kwa upande wako Friji Bovu kuweza kuachia. Najua ni mzee wako sana Mangungu. Bila kuogopa, bila kusema ni chochote. Mangungu, ni kweli ni wakati sahihi tukiacha mambo ya kufinywa finywa.
Katika vitu ambavyo ni vigumu msimu huu kwa Simba kufanya mkutano wao wa mwaka. Wataenda kufanya mkutano na nani? Kwanza wataenda kufanya mkutano wakati watu wameshaparaganyika. Yaani hawa wamekaa huku, wale wamekaa huku. Huo mkutano ukumbi utakuwa na watu gani? Unajua mpaka sasa hivi Simba hawajui mkutano wanaenda kuufanyaje kwa sababu huku wanaongea hiki, huku wanaongea hiki. Wanaenda yani pale mkutanoni inabidi wawepo wale maji washawasha wale. Maji washawasha wawepo. Like maji washa sio unawajua. Fanya fujo uone pia wawepo.
Sasa mambo gani sasa?
FFU inabidi wawepo pia.
Sasa mkutano vita.
Kwa sababu huo ni mkutano ambao utakuwa ni mkutano wa hatari, unajua zile moshi utakuwa unafuka kwa sababu kuna wanachama sasa hivi wanazuiwa hata kuingia kwenye vikao vya Simba.
Yaani kuna mtu anataka aondoke na mtu. Kwa masiara ni.
Juzi Mohamed Dr. Mo ametoka Zanzibar ili achukue ndege awai mkutano pale Gwambina Lodge. Amefika pale Gwambina amekuta mkutano unaendelea. Mangungu ametoa kauli moja tu. Bana huyu mtu asiingie. Yaani Mo amekimbia kutoka Zanzibar awai.
Hiyo kadi hiyo.
Dr. Mohamed Hamisi ametoka Zanzibar Nduki anawahi kwenye mkutano. Ndio huyu ambao ametoka kuongea kina CPA Isa Masud. Sasa Mamba amefika pale anaambiwa na Mangungu hamna kuingia. Kwa nini uingie wakati wewe unanikandia huko kwenye mitandao? Yaani wewe unaenda kwenye media unaita vyombo vya habari unanikandia mimi Mangungu. Why unataka kuingia kwenye mkutano wangu?
Sasa hiyo inahusianaje na kusema ukweli na kuingia kwenye
Akamzuia. Sasa kama Mangungu anaweza kuzuia watu, wao kwenye mkutano wataruhusu watu waingie? Yaani Mangungu hata kubali wale ambao wanampinga waingie kwenye mkutano.
kwa hiyo
Kwa hiyo mkutano unaweza kaingia watu wachache sana, na itifaki huwa hairuhusu asilimia fulani kuingia.
ambao wa Mangungu.
Asilimia kama haijatimia hawatafanya huo mkutano. Kwa hiyo Mangungu hata kubali watu waje kumpinga pale. Mimi nakwambia FFU inabidi wawepo. Yaani bila FFU ile mkutano hauwezi kufanyika kwa sababu gani?
Sasa hivi watu wamegawanyika. Kuna watu wa upande wa Try Again, kuna watu wa upande wa Mangungu, kuna watu upande wa Mo. Sasa watu wa upande wa Mo, watu wa upande wa Mo kuna umate umate.
Timu tatu hizo. Ongea lugha moja, sio msiara.
Wanajua kipozo wanaishi. Sasa upande wa huku ni wangu hamna dangache pesa hamna. Watu wanafanya. Kwa hiyo bwana, mkutano wa Simba ni mgumu sana kufanyika. Na Mangungu mimi kwangu mimi ukiniuliza Mangungu atoke aachie madaraka, nakwambia Mangungu hamna kutoka. Kwa sababu gani? Waliomchagua ni wanachama. Kwani alijipigia kura mwenyewe? Kwani Mangungu alijipigia, nakuuliza wewe, Mangungu alijipigia kura mwenyewe?
Wanachama.
Sasa si wanachama. Sasa kama wanachama walimpigia kura leo, kwa nini wanataka kumtoa na wakati wao wenyewe watimizi wajibu wao?
Sasa mbona wanachama wao wanawazuia wasiingie kwenye mkutano?
Waingie kwa nini waje kuvuruga? Kwani umesahau kipindi cha marehemu JPM? Alikuwa hataki watu wanaokwamisha maendeleo. Siasa sijui unafanya siasa na nini, chama fulani kazi yake ni kupiga kelele kuliko kuleta maendeleo. Akasema sasa bungeni wakae tu chama fulani. Pop! Hataki kelele, anataka afanye kazi yake kimya kimya na ukaona kazi inafanyika. Ndio maana Mangungu pia ana baadhi ya watu wanaompinga, watu ambao leo wanamkataa na walimpa kura, anawaweka pembeni, anaenda na watu wanaoenda nao sawa. So to me, katiba ya Simba haimruhusu Mangungu kuachia ngazi kwa sababu wanachama ndio waliomchagua. Yaani paka yeye mwenyewe asema mimi ngatuka, lakini hata yeye kungatuka sheria haimruhusu. Kwa hiyo ni paka muda wake uishe. Yaani Mangungu kutoka pale Simba ni paka muda wake uishe.
Sawa.
Na yeye labda atumie tu busara zake, jamani, kwa anaendelea, mimi naomba tu niende ili kuepusha kama kina Rashid Shangazi. Lakini kwa Mangungu kwa namna ambavyo anaonekana, Mangungu hata hakubali kuiachia Simba, anaonekana. Yaani anaipenda Simba.
Sawa, tumalize basi. Una lipi la kuwasii? Najua Yanga sasa hivi wana furaha sana, tuachane na yani wana furaha, hamna kitu kipi cha kuongea. Hebu tumalize sasa kwa Simba Sports Club.
Simba waogope kwanza, ameshakutwa na Yanga kibajeti.
Yeah.
Washakutwa.
Yeah, bilioni 20 na
Bilioni 21 mapato, alafu matumizi bilioni 22. Pesa ambao wanasema kwamba ni wamepata labda pungufu ni bilioni 1.9. Cheki watu walivyotumia hizo pesa.
watu wanakuja.
Cheki watu walivyotumia hizo pesa.
Nimekumbuka bwana. Serikali imesema Yanga wasipojenga kiwanja wanapokonywa hati.
Wajenge uwanja wao. Yes.
Tumalize dakika zako mbili tu. Hiyo tutakuja kudiscuss sasa.
Bana, kama dakika ziko za kutosha lakini sawa.
Mbili.
Bana, serikali kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI, namzungumzia Mohamed Mchengerwa, anasema tayari serikali imeridhia Yanga watu wajenge uwanja wao sasa pale Jangwani. Unaelewa vizuri uwanja wa Kaunda sasa ujengwe. Na Yanga wamesema wako tayari kujenga. Wao walikuwa wanasubiria tu go ahead ya serikali. Sasa wameruhusiwa. Kama hawatajenga warudishe ile hati. Na Engineer Hersi Said anasema miongoni mwa vitu ambavyo yeye anavifikiria kwa sasa, kipaumbele chake ni kujenga ule uwanja. Na inawezekana engineer anasafiri huku na huku, anaenda kutafuta masponsa nje, anaenda kutafuta wawekezaji nje, wanajenga ule uwanja. Na kwangu mimi engineer yuko very bright. Kwanza yule ana malengo, ni kijana mwenye uchu na anahitaji kuiona Yanga inapiga hatua ili nao pia wanufaike. Sio kwamba anafanya Yanga bure, yeye anahakikisha Yanga inafanikiwa na wao pia waishi.
Yeah, sure.
Kama Yanga wanafanikiwa, wanapata mataji, wanapata makombe, wanasajili vizuri, na wao pia mfuko wao unakaa vizuri kwa sababu wanauza jezi na maisha mengine yanaendelea.
Lakini wenyewe pia wana mfuko kidogo.
So to me Yanga wanaenda kuwazidi Simba. Kama Yanga watamiliki uwanja mapema kabla ya Simba, Simba inabidi waanze kuwaiga Yanga Afrika. Sababu Simba wana viwanja vya mazoezi, Yanga wanaenda kujenga uwanja wao kwa ajili ya mechi, gate collections za kwao na baadhi ya vilabu hapa nchini, kwa sababu uwanja uko pale katikati, watakuwa wanaomba na wanaenda kulipia ili waweze kucheza pale. Kwa hiyo Yanga wataenda kupata mapato makubwa sana. So to me Yanga wana maendeleo mazuri, Yanga wana future kubwa kuliko Simba ambao sasa hivi wanashikana mashati. Yanga bana, kuna kitu anataka kukifanya cha kihistoria sana, na nimepata tu habari kwamba kwa sababu Gamondi amesalia, wamemzuia. Kumbakisha Gamondi tu ni ushindi kwa Yanga. Msimu ujao Yanga anaweza akachukua tena ubingwa kwa sababu Gamondi ndio kocha aliyovuna pointi nyingi msimu huu, pointi 80, kambiti Nabi, Nabi hajafikisha hiyo. Haya, goli zaidi ya 150 magoli yamefungwa msimu huu na Young Africans wa mashindano yote. Gamondi huyo akisalia, ina maana kuna baadhi ya wachezaji. Kwanza ukubali kwake, ina maana kuna baadhi ya nyota wamebaki. Aliwaambia ili nisalie, Aziz Ki asiondoke.
Sawa, hiyo tutakuja kuzungumza kesho bwana. Bwana, shukrani sana kwa kuchukua muda wako kuweza kutuangalia. Nikutakie usiku mwema, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata interview zetu kali kama hizi. Mimi ni Ben Talented, nikiwa na Friji Bovu. Usiku mwema.